Tuendelee na Kurasa. Mtaa wa Bwawani kata ya Kijitonyama jijini Dar es Salaam umeanza kuchukua hatua za kukabiliana na matukio ya uhalifu ikiwemo yale yanayohusisha vijana panyarodi kwa kuhakikisha kwamba hakuna mkazi wa mtaa huo ambaye hatashiriki kwenye ulinzi shirikishi. Akizungumza na EATV, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Feliciano Sikamkala amesema hatua hiyo imetokana na maagizo ya viongozi akiwemo mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya ya kuwataka kuhakikisha kwamba washirikishe wananchi kwenye ulinzi wa mtaa na sio kusubiri mpaka matukio yatokee.
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, mtaa wa Bwawani uko salama, uko salama kama tulivyopewa maelekezo na vyombo vya ulinzi na usalama kwamba ni lazima tuweke ulinzi shirikishi ambao tunao, ambao unafanya kazi kwa masaa 24. Wapo wanavaa uniform wakati wa usiku na mchana wapo wanavaa kiraia, na tuna mawasiliano. Na tumshukuru mkuu wa mkoa, Bwana Mzee Mheshimiwa Amos Makalla, ameongeza maaskari 300. Katika sehemu ya maaskari 300 na mimi nimepata wapo mtaani kwangu ambao wamevaa kiraia. Kwa hiyo mimi kwa sababu ninachoamini kwamba matukio yoyote hayawezi kutokea bila kuwepo muhusika ambao yuko ndani ya mtaa, kwa sababu wale wanakuja kutokana na mawasiliano ya mtu ambao yuko mtaa husika, wanafanya mawasiliano.